Hello. Salama, vipi? Yuko bafuni, atakupigia basi akitoka. Haya, poa.
We, Laila, ni nani ambaye aliyekuambia kwamba upokee simu yangu?
Mpenzi wangu, kwani una shida yoyote kwani?
Nakuuliza, nani ambaye akakwambia upokee simu yangu? Si nilikukanya kupokea simu zangu wewe?
Nimepokea jamani, sasa kuna shida gani? Mbona simu yangu mimi unakaa nayo muda mrefu hata siwazi? Kwani kuna shida gani? Wewe kumbuka sasa hivi wewe ni mpenzi wangu. Tunatarajia kufunga ndoa muda wowote. Hatuwezi kuendelea kufichana vitu. Kuna vitu gani vya siri ambavyo mimi na wewe vina, yani mtu anapaswa mwingine asijue? Ilhali tuna miezi miwili tu imebaki mbeleni ili tuweze kufunga ndoa. Kuna shida yoyote?
Nisikilize wewe nikwambie. Sawa? Maswala ya kupokea simu zangu nimekukanya.
Sikia bana nawe Andrew, mimi sijafanya kitu chochote kibaya. Nimepokea tu na nimemweleza kwamba uko bafuni, ukitoka utampigia.
Sijakupa hiyo kazi. Unanielewa? Sijakupa hiyo kazi kabisa. Acha kujipa majukumu ambayo sio kwa yako. Nimekwambia simu zangu sitaki uzipokee. Sawa sawa? Acha kabisa kabisa hiyo mambo.
Andrew, are you serious? Kabisa kabisa kwamba mimi mpenzi wako ambaye ni karibu kabisa na kufunga ndoa kuwa mume na mke, kwamba sistahili kupokea simu yako? Hivi ni kweli?
We, nimekukanya afu mimi sitaki maongezi, sitaki maneno mengi. Nimekukanya sana, sitaki upokee simu zangu.
Hivi Andrew, wewe ukiwa na simu yangu,
Wewe, mimi ni mwanaume, wewe ni mtoto wa kike. Hebu jifunze kuwa na nidhamu basi. Au maswala si ndoa si nini hayo sawa, lakini nimekwambia simu yangu hupaswi kuipokea. Hupaswi kushika simu zangu kwanza. Simu yako wewe napaswa nishike, nikague, nifanye kila kitu. Lakini sio simu yangu mimi. Bafu nini?
He? Andrew, mimi ni mpumbavu mimi. Mimi ni mpumbavu kabisa. Haya, asante. Hamna shida.
Utaongea ongeavyo, lakini nimekwambia kuhusu simu zangu sitaki. Sitaki kabisa. Unajua kwamba ulikuwa unaongea na nani?
Sijui kwa kweli. Mimi nilichofanya tu ni kupokea simu kwa sababu nimeona imeita mara ya kwanza imekata, imeita mara ya pili imekata, nimeona amepiga tena mara tatu nikaona yuko serious. Nikaona bora nimtulize ili utoke bafuni.
Naomba usikie maneno haya kwa mara nyingine. Usije ukathubutu hata siku moja kupokea simu yangu, hata siku kwanza, hata simu yangu kuchezea sitaki. Sitaki kabisa, nimekwambia.
Haya. Si kama tutafika.
Mimi nishakwambia. Msikilizaji, yalikuwa ni maneno ambayo kijana Andrew akiwa na mwanadada Laila walikuwa wakiongea wakiwa ndani ya nyumba ambapo ni nyumbani kwa kijana Andrew. Karibu sana msikilizaji ndani ya makala Simulizi. Tuanze simulizi yetu hii mpya inayosema Wakati wa Kupenda. Ni simulizi mpya kabisa ndani ya makala Simulizi. Imesheheni mambo mbalimbali. Karibu sana uungane na mimi mwanzo hadi mwisho. Na kama wewe ni mgeni katika channel yetu hii ya makala Simulizi, basi usiache kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, liko hapo mkono wako wa kulia chini ya video hii. Bonyeza hilo neno ili tuweze kwenda sambamba kila wakati. Jina langu mimi ninaitwa Leila. Ni mwanadada ambaye natokea katika familia ya ambayo inajiweza, familia ya kitajiri naweza nikasema. Sitoki kwenye maisha ya kawaida sana kwa sababu baba yangu mimi ni mfanyabiashara,
Lakini na mama yangu vile vile ni mfanyabiashara ambaye anamiliki vitu mbalimbali mjini hapa. Baba yangu mimi katika biashara zake huwa anafanya ubia na watu mbalimbali. Ni katika mazingira hayo ndipo ambapo mimi nilikutana na kijana Andrew. Sikukutana na yeye kwa hiari yangu, lakini siwezi kusema kwamba simpendi Andrew au sikumpenda Andrew. Unajua bwana, sisi watoto wa kike unaweza ukakutanishwa na mtu ambaye ulikuwa hujawahi kumuelewa, lakini kadiri mnavyoendelea kuishi ukaja kumpenda kumpenda tena na tena, kiasi kwamba ikitokea kwamba ukiambiwa kwamba wewe umwache mtu huyo, tayari kwako inakuwa ni tatizo. Sasa baba yangu mimi katika biashara yake ya madini na biashara zingine, baba yangu pia ana kampuni ambayo huwa inasimamia masuala ya uingizwaji na utoaji wa bidhaa mbalimbali hapa nchini. Babangu pia anahusika na mambo ya logistics, masuala ya usafirishaji ndani na nje ya nchi. Katika biashara zake hizi, huwa alipenda kufungua kampuni rasmi ya kusafirisha mizigo ndani na nje ya nchi kutokana na bidhaa zao ambazo wanazoziuza. Babangu alikuwa yeye katika ushirika na baba yake Andrew. Ni katika ushirika wa biashara ambapo babake Andrew alionekana kuwa na uwezo zaidi wa kifedha kuliko baba yangu. Lakini kutokana na biashara ambayo waliokuwa wanaifanya ilikuwa inahitaji pesa nyingi zaidi. Kwa hivyo babake Andrew alishirikishwa na baba yangu, na hivyo akawa ameridhia kabisa kwamba afanye biashara wote, na hivyo akawa ameweka hisa nyingi sana, amenunua hisa nyingi katika kampuni ya baba yangu. Ndelaki Company Limited ndio kampuni ya baba yangu ambayo anaitegemea kwa asilimia kubwa. Ndio kampuni mama ambayo baba yangu mimi anaiamini kuliko kampuni zingine zote. Ndio kampuni ambayo ninaweza nikasema kwamba zaidi ya 80% ya utajiri wa baba yangu unatokana na kampuni ya Ndelaki Company Limited. Kupitia kampuni hii, baba yangu alifanikiwa kufungua kampuni tanzu zingine mbalimbali. Lakini kampuni hii ndiyo ambayo sasa baba yake na Andrew alipowekeza mtaji wake mkubwa sana katika kampuni hii. Katika mizunguko ya biashara, kwa mujibu wa babangu ni kwamba kuna hali fulani aliiona ambayo inatishia usalama wa kampuni yake. Ilikuwa ni siku moja muda wa usiku, saa 2 usiku. Siku hiyo nilikuwa niko mimi na baba yangu katika sebule nyumbani kwetu pale ambapo baba yangu alinihitaji kwamba anahitaji kuongea na mimi. Ni wakati ambapo mimi pia nilikuwa nimemaliza elimu yangu nikiwa na shahada yangu, yani degree yangu kuhusiana na masuala ya biashara. Laila, nikusalimie tena binti yangu, habari? Salama baba, shikamoo. Marhaba. Sasa mimi kabla ya kwenda mbali sana, nafahamu ya kwamba wewe umemaliza chuo kwa sasa na inawezekana una ratiba zako nyingi nyingi sana. Lakini kuna kitu unapaswa ukielewe sasa hivi kwamba dunia hii ya sasa, pesa ndio kitu chochote huku duniani. Pesa ndio kila kitu. Na unafahamu vizuri kuhusiana na masuala ya biashara yetu jinsi inavyoenda na mambo kama hayo. Lakini labda kuna kitu hujakifahamu kwamba kuna hatari kubwa sana ya kampuni yetu kuweza kupotea kabisa duniani. Na kama unavyofahamu kwamba Ndelaki Company Limited kama ikipotea, familia yetu nayo itakuwa imepotea kabisa katika utajiri. Ni mimi na wewe tunapaswa tufanye namna ya kuinusuru, kwa sababu wewe ndiwe ambaye uliyesomea biashara.
Ni kweli mimi mambo haya nayafanya sio kwa sababu nimesomea, lakini ugumu ambao niliouona ndio uliosababisha mimi niweze kukupeleka wewe shule uweze kusomea masuala ya biashara ili uweze kujua namna ya kusimamia pesa zetu. Naam baba. Biashara yetu iko hatarini sana kuipotea. Na sababu kubwa ni huyu mwekezaji wetu ambaye aliyewekeza hapa kwamba anahitaji aweze kubadilisha biashara. Katika mazingira haya, mzee Paul, ambaye kama unavyojua kwamba Paul ndiye ambaye amewekeza fedha nyingi sana, zaidi ya 80% ni ya kwake katika kampuni hii. Lakini kupitia pesa zake ndipo na sisi tunapata humu, kwa sababu sisi tunapata pesa kuhusiana na jina ambalo limeshakuwa kubwa Ndelac, lakini vile vile tunapata kupitia kiasi chetu kidogo kilichopo. Lakini alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amesaidia pia kupitia kampuni hii tukafanikiwa kuanzisha kampuni zingine ambazo zinatupatia ulaji. Sasa Bwana Paul anataka ahamishe biashara yake kutoka hapa Tanzania, achukue mtaji wake aende akafanye kazi huko nchini Nigeria. Na kutokana na swala hili ambalo anataka kulifanya litateteresha sana kampuni yetu. Kwa hivyo lazima tufanye namna ya kuinusuru. Na ninataka wewe hapo sasa tukutumie. Baba, unanitumia kivipi? Yaani nafanyaje sasa mimi hapo? Mbona naona kama hiyo kazi ni ngumu sana. Nisikilize. Wewe sasa hapa ndio maana ya kwenda shule. Kama unavyofahamu kwamba Andrew kijana yake na Paul ni kijana ambaye ana ushawishi mkubwa sana kwa baba yake. Unapaswa sasa wewe uweze kumshawishi Andrew aweze kuwa mpenzi wako. Akisha kuwa mpenzi wako, umshawishi aweze kuahirisha baba yake airishe masuala ya kwenda kufanya biashara Nigeria, ili aweze kuendelea kubaki na kuwekeza katika kampuni yetu. Baba, ninafikiri wewe nisikilize hebu. Au nakosea napoongea na wewe kiustaarabu? Naona unataka uanze kuleta maneno maneno hapa. Mimi nimekueleza tu, sitaki maneno. Nimekueleza ili utumie akili. Ikishindikana itabidi tutumie lazima. Siwezi kukubali kupoteza biashara kijinga kijinga namna hii. Baba, labda naomba unisikilize. Hebu sema unachotaka kukisema. Nafikiri inaweza ikawa ngumu sana kutokana na kwamba Andrew tayari ana mpenzi wake ambaye ni Melania. Na kama ana mpenzi wake ambaye ni Melania, sidhani kama itaniwia rahisi mimi kumconvince na kumbadilisha ili awe mpenzi. Nisikilize. Nisikilize. Melania anakuzidi kitu gani wewe? Wewe umeumbwa vizuri kuliko hata Melania. Una kila kitu wewe. Na kwanza ni kitu gani ambacho tunashindwa kukifanya wewe ili uweze kupendeza au kumvutia Andrew? Ni kitu gani ambacho nashindwa kukifanya mimi? Kitu cha kwanza, wewe unapaswa uwe tayari. Mimi niko tayari kuchukua hata mwanamitindo kutoka mbali aje akuelekeze namna ya kuwa, namna ya kuvaa, namna ya kula, namna ya kupendeza, ili Andrew aweze kukubali wewe. Wewe unafikiri tukiipoteza hii kampuni yetu ni kitu gani ambacho kitaendelea? Tukiipoteza hii, unahisi sisi ni aibu kiasi gani tutakayoingia hapa mjini? Baba, ninaongea hivi kwa sababu ninaona jinsi ambavyo mapenzi ya Andrew kwa Melania yalivyokolea. Kitu ambacho ninaona kabisa kwamba wewe hivi umeenda shule kufanya nini wewe?
Hivi swala dogo kama hili nalo linakuletea shida, unaanza kulitafutia sababu. Swala dogo kama hili. Hebu wewe, hebu nisikilize. Nisikilize. Ikishindikana mimi nitamshawishi mzee Paulo aongee na kijana wake, na kijana wake akishakubali itakuwa ni lazima wewe ni lazima uweze kwenda kuwa na kijana wake. Kwa sababu maneno yako tu unayoongea yanaonyesha kabisa kwamba tatizo sio kwa Andrew, tatizo liko kwako. Mimi nina uhakika Andrew kama ukienda vizuri kwa staili nzuri lazima Andrew akubali. Lakini ninachokiona kwako wewe ni kwamba wewe kuna vimtu vijingajinga fulani vimekudanganya danganya huko chuoni, sasa hivi unajiona kwamba wewe una akili kuliko mimi. Ninakuelewa hata jinsi unavyoongea. Baba, nakuelewa sana unachoongea. Na sio kwamba mimi natamani kwamba kampuni yetu iweze kupotea. Bali ni kwamba nilikuwa tu sijakwambia, lakini kwa sababu umeongea na umefikia mahali ambapo kama unagusa ukweli, inabidi nikwambie tu ukweli. Ukweli gani huo? Hebu ongea nikusikilize. Baba, ni wiki ijayo ndipo ambapo hapa nyumbani tunatarajia kupata wageni. Nilikuwa nategemea nikwambie leo au kesho. Wageni gani hao? Ni wageni ambao ni mpenzi wangu ambaye... Koma, ishia hapo hapo. Ishia hapo hapo. Hapo hapo. Sitaki kabisa hizo kelele zako. Baba, ungenisikiliza please babangu. Ni hivi, mpenzi wangu mimi anahitaji kuja hapa ili aweze kujitambulisha. Na akisha kuja yeye, siku inayofuata atakuja wazazi wake ili muelewe kwamba uchumba wetu ni rasmi sasa. Maana mimi nahitaji kuolewa na huyo kijana. Hebu nikuulize kwanza wewe. Huyo kijana ni kijana wa namna gani? Yaani wao ni kina nani hapa nchini? Yaani wao ni watu wa namna gani? Ni mtoto wa mchungaji Peter. Mchungaji Peter huyu hapo mbele huyu? Ndiyo baba. Jinga kabisa wewe. Unaniletea habari za wachungaji, nimekwambia nahitaji wachungaji hapa nyumbani. Nimekwambia kwamba nahitaji kuombewa mimi. Kwamba uniletee kwa kichungaji hapa nyumbani. Nimekwambia nahitaji kuombewa mimi. Biashara zetu hizi haziendeshwi na maombi. Biashara hizi zinaendeshwa na masuala ya akili, sio maombi. Kwa mjinga nini? Mimi nimekwambia nahitaji wachungaji hapa nyumbani. Mtoto mchungaji mimi namhitaji wa kazi gani? Ataongeza kitu gani hapa katika familia? Nisikilize. Naomba ukae ufikirie. Kesho asubuhi haraka sana unipe jibu. Hao wageni wako ishia nao huko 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 huko. Nahitaji unipe jibu rasmi kwamba umeamuaje, kwamba unafanya kwa hiari au nitumie njia zangu ninazozijua ili iwe kwa lazima. Nimekuita binti, wewe umekwenda shule, nahitaji tuweze kuikomboa kampuni yetu isije ikapotea. Alafu nataka uniletee habari za mchungaji. Shezi kabisa, wachungaji wataishia huko kanisani. Kwanza nitaanza kukataza hata kwenda kanisani mpaka kuanzia sasa hivi. Kwa sababu naanza kuona kabisa kwamba unaanza kuniletea mambo ya kipumbavu hapa ndani. Ninakueleza mambo ya muhimu sana ili uweze kukomboa kampuni yetu isije ikapotea, alafu unaletea habari za wachungaji. Baba, lakini wewe tabia ndio kitu gani? Shenzi kabisa. Nenda ukapumzike leo. Kesho nahitaji asubuhi na mapema hapa unieleze umeamuaje. Lakini elewa kwamba nililolisema lazima litokee. Habari ya wewe kwamba umekubali au hujakubali, hilo mimi sijali. Lakini angalia, alafu asubuhi unipe mikakati yako ambayo ulioamua, jinsi gani umeamua kwenda kujishikiza kwa Andrew.
Baba yangu pale alinyanyuka akaondoka, nikawa nimebaki mimi sasa. Nitafanyaje sasa? Mimi nafanya nini sasa? Hivi mchungaji Peter jinsi ambavyo alivyokuwa ananielezea mambo vizuri, anifundisha jinsi ya kuwa mwanamke mwema, na baadaye kijana wake akawa amenipenda. Hivi nitamwambia kitu gani? Hivi lakini mchunga mpango mimi nitamwambia nini? Lakini haiwezekani, mimi siwezi kumwacha. Siwezi kumwacha Dani kabisa. Daniel ni mwanaume ambaye mimi nampenda. Siwezi kumwacha kwa sababu tu eti ya baba. Lakini itakuwaje sasa kweli kama kampuni yetu hii ikipotea? Mbona kama tutaibika? Sasa na baba hawezi kusikia kitu chochote kile. Babangu mimi namfahamu. Huyo ndo chogo. Huyo ndo chogo Ndesa mwenyewe. Mkali kama wembe. Hivi nitaweza kuongea naye aweze kunielewa kweli? Na ameshasema kwamba hahitaji wachungaji nyumbani, anahitaji watu ambao wanaweza kulinda biashara. Anyway, Mungu nisaidie sana. Msikilizaji, mimi pale nilitafakari sana ni jinsi gani naweza nikafanya ili kwamba niweze kuinusuru kampuni yetu iweze kuwa salama, lakini vile vile niweze kuwa na mpenzi wangu. Mpaka kufikia usiku wa manane usingizi ulikuwa haujanipata. Nilikuwa nikiwaza sana, lakini hatimaye nilimwachia Mungu kwamba anisaidie sana. Sikutaka kukubali kabisa kampuni yetu iweze kupotea kwa sababu nilikuwa naifahamu vizuri umuhimu wa ile kampuni ya Ndaleki Company Limited katika familia yetu na katika uchumi wetu kwa ujumla. Ningefanya nini sasa? Asubuhi ilifika baada ya kuamka kutoka usingizini, ambapo usingizi sijui ulinichukua saa ngapi. Bado nilikuwa sijapata jibu. Niliamua kutoka na kupiga magoti kufanya dua kwa Mungu ili aweze kunisaidia kupata majibu. Kiukweli nilipata majibu ambayo ni kama sijui kweli kama yanatoka kwa Mungu jamani. Kwa sababu majibu yenyewe yaliniambia kwamba napaswa kuilinda kampuni yetu ya Ndaleki Company Limited. Nafikiri lakini hata majibu yangu yale yalitokana na msukumo wa moyoni kwamba hata kama ningelikataa bado baba yangu angelifanya forcing ili niweze kuwa na Andrew na aweze kumshawishi baba yake aweze kuacha kuhamisha mtaji wake kutoka Tanzania kupeleka nchini Nigeria. Basi baba yangu mapema sana alikuja kabla ya kutoka kwenda kwenye shughuli zake. Alikuja pale akanigongea chumbani. Nilimfungulia baba yangu. Nilitegemea kwamba ataingia kwa sababu ya hali ya jambo lenyewe ambalo anataka tuongee. Ingia baba. Yaani mimi unanihitaji huko chumbani kwako? Njoo huku. Adabu gani hiyo? Haya baba, nakuja. Nilitoka pale chumbani nikiwa nimejivalia vizuri hivi kwa sababu najua naenda kuonana na baba. Nikaenda hadi pale sebleni. Umeamuaje kuhusu jambo tuliloongea jana? Baba, nitaangalia namna ya kufanya. Namna gani? Namna gani? Ongea mambo yote hapa hapa. Tainusuru kampuni yetu isije ikapotea. Kwa njia nyingine au hiyo hiyo ambayo nilikueleza? Nitatumia njia yako ambayo ulioniambia baba. Na hao ambao uliokuwa unasema wageni wako umeshawapa taarifa kwamba hawahitajiki hapa nyumbani kabisa. Sihitaji hata kuwaona. Sijawaambia, lakini nitafanya namna ya kuwaambia. Ah, basi. Basi.
Kama umeshakubali hilo, mimi sina tatizo na wewe. Hakikisha unamuingiza Andrew katika mitego akae. Ongea naye kabisa moja kwa moja. Usisubiri aseme yeye. Ongea naye. Ongea naye kabisa kabisa. Akishakubali au akikataa, wewe utaniambia. Nitajua naongea nini na baba yake. Sawa baba. Babangu pale alitoka na kwenda kwenye shughuli zake kule ofisini. Mimi hapo sasa nilikuwa ni kwa sababu tumezoeana kidogo tu na Andrew. Andrew sio mtu ambaye niliyemfahamu sana kutokana na kwamba tulikuwa tunasoma shule tofauti. Lakini pia vile vile mwanzoni wao walikuwa hawakai pale mtaani kwetu, walikuwa wanakaa mtaa wa mbali sana. Kwa hiyo hata kufahamiana naye kidogo ni kutokana tu na kwamba baba yake tayari alishakuwa na ubia wa kibiashara na baba yangu. Akili yangu sasa pale iliwaza ni jinsi gani ambapo mimi naweza kwenda kuunganika mpaka Andrew aweze kunitongoza mimi au mimi nimtongoze na aweze kukubali na kuachana na mpenzi wake Melania ambaye walikuwa wanapendana sana na kila mtu alikuwa anafahamu hilo. Nifanye nini sasa? Hilo wazo ambalo lilikuwa linasumbua kwenye kichwa changu. Mimi kama mtoto wa kike kwa kweli sikutaka kuishiwa na mbinu za kumnasa mwanaume ambaye nimempenda. Ilinibidi sasa mimi niende moja kwa moja mpaka nyumbani kwa Andrew. Mahali ambapo alipokuwa anakaa yeye na mchumba wake mara kwa mara alikuwa anamtembelea pale pindi anapokuwa yupo, kwa sababu mpenzi wake alikuwa yeye hakai pale. Nilienda mpaka kule kwake nikiwa nimevaa na kupendeza, nikiwa nanukia. Nikaingia mpaka nyumbani kwake pale. Nilibisha hodi na yeye alinifungulia. Niliingia mpaka ndani. Pale ndipo mahali ambapo sasa kigugumizi kilipoanza kunishika. Naanzaje kumtongoza Andrew? Vipi? Namtongoza kwa namna ambayo yeye kama yeye ataelewa kwamba anamtongoza, au nimweke katika mtego ili aweze kunitongoza? Nilifikiri sikupata jibu. Zaidi sana nilikuwa katika mapozi. Nilikuwa nimevalia nguo ambayo iliyokuwa inamuonyesha maungo yangu. Sehemu mbalimbali za mwili wangu zilikuwa zinaonekana. Na vile jinsi ambavyo nilivyokuwa mimi nimeumbwa vizuri, kusema ukweli, Andrew alikuwa kila saa ananitazama. Nilitamani sana kwamba niweze kumtolea neno ili aweze kunikubali. Lakini niliogopa kwamba anaweza akanishusha zaidi na kuniona mimi ni mtu ambaye labda mimi ni malaya au mimi namfuata kutokana na utajiri wa baba yao. Nilifikiri mambo kama hayo, ilinibidi mimi ninyamaze. Nilikaa kwa muda mrefu bila ya kuwaza chochote kile. Yaani nilishindwa kuwaza tena kwamba ni mbinu gani ambayo mimi naweza nikaitumia sasa. Nilibaki mimi nikiwa katika hali ya mapozi, nikiwa namtega tu Andrew. Bila shaka hata Andrew alishangaa kwamba ni kwa nini mimi nimekubali, nimeanza tena kukaa na yeye pale, nimefika mpaka ndani kwake, nimepiga story kwa kipindi kirefu kile, ili hali mimi sikuwa na mazoea makubwa kiasi hicho. Pengine hata Andrew aliwaza hilo jambo. Sio siri, Andrew nilimuona jinsi ambavyo alivyokuwa ananiangalia kwa kunitamani sana. Nilijua kabisa kwamba amevutiwa na mimi, lakini anashindwa tu kuongea, labda kwa sababu anajua kwamba watu wengi wanafahamu kuhusiana na mapenzi yake yeye na Melania. Ndio sababu iliyomfanya Andrew asite kuniambia jambo lolote. Sio siri, siku hiyo mimi nilikaa hapo kwa muda mrefu sana. Na Andrew siku hiyo alishinda pale nyumbani, tulishinda na yeye. Nilimuomba kwamba niweze kumpikia, na yeye mwenyewe alikubali. Nilipika pale kwa sababu sisi tulikuwa tunatazamana kama dada na kaka tu. Nilimpikia, tulikula pale. Nilijitahidi kupika pishi zuri sana ili tu niweze kumvutia Andrew. Kitu ambacho kusema kweli alinisifia sana. Hivi kumbe unaweza kupika vizuri kiasi hiki, Laila? Sio sana bwana, au unanicheka? Hapana, sio kwamba nakucheka. Wajua chakula kizuri sana. Yaani Sijawahi kwa kweli kuona mwanamke ambaye anapika chakula kama wewe. Jamani, kweli hayo? Au unanicheka jamani? Nikuchekea nini bwana? Kweli vile. Chakula ni kitamu ajabu. Sijui kama aisee nitakula na hisi nitakula mpaka nitapasuka leo sijui. Jamani wanawake nyinyi, yaani umepewa uzuri, alafu umepewa na uwezo wa kufanya mambo mazuri. Asante sana aisee kwa chakula hiki.
Haya bwana, kama hayo ya kweli.
Aisee. Au ni kwa ajili hapa wewe unanipikia kila siku?
Kuniajiri hiyo kwio? Au niajiri?
Kwani kuna shida gani? Na kuajiri tu hapa, kwani unataka shilingi ngapi?
Andrew jamani. Kweli kabisa nisomee kabisa biashara nimalize afu niwe nafanya biashara ya kukupikia jamani. Kweli?
Nakutania bwana, just a joke, ila nimefurahishwa na chakula chako.
Hapo sawa, asante. Mimi mwenyewe nilikuwa naogopa kwamba unawezekana usikipende.
Hapana, hamna mtu ambaye anaweza akachukia chakula kama hiki bwana. We. Umepika chakula kizuri sana kwa kweli.
Basi poa bwana. Mimi tukimaliza hapa bana, sina muda mrefu mimi naondoka.
Unaenda wapi?
Sinarudi nyumbani. Sasa wewe unafikiri kwamba mimi nitakaa mpaka usiku huko au? Kajua bwana, labda siku ya leo umepanga tukae wote mpaka usiku.
Labda utaondoka usiku.
Hapana bwana, sina sababu ya kukaa mpaka muda huo. Nimekuja hapa asubuhi kwa kweli. Toka saa 3 mpaka sasa hivi saa 8. Nikimaliza hapa mpaka nini kujiandaa hapa ili niondoke, naweza kukuta ni saa 9 na au saa 10 kasoro. Ndio muda huo sasa kurudi nyumbani.
Tungekaa bwana na wewe hata mpaka saa 4 saa 5, usafiri si upo? Afu kwani mbali, si hapo mbele tu jamani. Wewe unaogopa kitu gani?
Andrew. Kwanza hivi wewe kwanza ushawahi kupiga story na mimi muda wote huo?
Sijawahi, lakini mimi mwenyewe nimeshangaa. Lakini sasa ndo kwa sababu hatujawahi kuongea muda mrefu ndo sasa uondoke mapema.
Mimi nimefurahi kupiga story na wewe. Nimekuja mapema hapa, tumepiga story, nimekupigia, sasa hivi tunakula. Tukikaa hapa tukimaliza, si utakuwa imetosheka hiyo kupiga na wewe story. Sinaondoka zangu sasa nyumbani.
Bwana. Tunakaa tu bwana.
Tunaanza kidogo. Leo tumekaa mpaka sasa hivi. Siku nyingine nakuja naongeza lisali moja. Hivyo hivyo. Tunapiga piga story we.
Mpaka hapo. Kwani baba zetu wao wanapiga story? Sisi kwani tusipige story?
Nimekuelewa
bwana. Lakini itabidi tukae kae bwana nawe. Tukimaliza kula hapa tukae kae nini? Kaa vipi tutembee tembee kabisa?
Jamani hapana, leo kwa kweli sijajiandaa katika kutembea wala nini. Sijajiandaa. Hivi wifi yangu anakuja lini?
Yule tena si unajua biashara zake afanyie hapa. Alafu sasa yule ugumu wake ni kwamba anafanya biashara huku anasoma. Kwa hiyo mambo yanamuia mengi, kuna muda anakuwa likizo, alafu anakomaa na biashara yake. Ndio maana unamuona mara moja moja huku.
Haya bwana.
Kwa nini umeulizia?
Hapana, nimeuliza tu jamani. Sina unakwaga mwenyewe hapa. Ndio maana hata leo nimekuonea huruma nikaona nije nikupe kampani. Nikupige story na wewe hapa sababu leo ndo kama hivyo niko zangu free.
Basi nashukuru sana.
Poa. Msikilizaji, pale sasa sisi tulikula chakula tukamaliza. Tulipiga story kidogo pale kama nusu saa baada ya kumaliza kula, na pale mimi sasa nilimwaga Andrew kwamba mimi naondoka. Andrew, mimi bana naomba niondoke, nikafanya mambo yangu, niandae mambo yangu pale. Ikiwezekana kesho niingie job kwa sababu kule ofisini napo watu nilowaacha kule, nafikiri nani msaidizi wangu kesho aliniambia kwamba anaweza akawa na dharura. Sasa kama akiwa na dharura itabidi niende. Si unajua tena mzee Chogondesa alivyo. Babangu mtata sana. Haikuta mambo yaendi sawa, ni hatari. Na unakumbuka kwamba ofisi ndogo ile aliniambia kwamba mimi niendeshe kikaa vizuri ndipo ambapo atakubali kunipeleka kwenye ofisi kubwa.
Sasa akiona mambo yanapoya sasa hivi, si ndo nitajipotezea kabisa. Na wewe unajua kwamba tena sisi tumemaliza chuo na unaelewa kabisa kwamba sisi hatujasoma ili tuajiriwe. Yeah, of course mimi najua familia zetu hizi bwana. We. Kama mzee Paulo umwambie kwamba mimi eti nikaajiriwe. Anaweza akakupiga hata kofi. Mzee hataki kabisa, anapenda sana mimi nisimamie biashara zetu mimi mwenyewe. Lakini hata hivyo kuajiriwa sio issue bwana. Unachaje pesa nyumbani uache kusimamia kampuni zenu uende ukaajiriwe bwana? Si ndo hapo sasa. Sasa bora mzee Paulo huenda anaweza mkakaa mkaongea. Sio mzee Chogondesa bwana. Chogondesa wewe muonege tu vile aisee, labda hujakaa naye. Babangu mimi mkali wewe. Kwanza sasa babangu alivyo sasa. Kila ukitaka kuongea hujamaliza ashaanza kuingilia. Yaani anajikuta kwamba yeye eti mtata, eti anajua kwamba eti anajikuta yeye kwamba anaijua hata neno unalotaka kuongea. Ukianza tu kuongea ashajua kwamba unampinga. Na sasa unavyomjua babangu. Labda wewe bwana mshai hata kupiga story huenda. Baba yangu hataki hata akiongea akiwa na hasira mtu anayeongea. Akikuta mtu anayeongea tu tayari anakuwa mkali zaidi, anasema eti kwamba ni dharau. Sasa mimi bwana ngoja niende niwahi ili kesho kama msaidizi wangu atanipigia simu kwamba dharura yake iko vile vile. Kwa sababu alisema kwamba kuna jambo linaweza likamhitaji kwenda. Alishaniambia. Sasa kama litamhitaji kwenda ndio hivyo itabidi mimi lazima niwepo. Akiwepo yule sina shida kwa sababu ile anafanya kazi vizuri. Basi poa, lakini mimi nashukuru bwana kwa kampani yako Laila. Unajua sio kawaida bwana, hatujazoea hivi. Mimi nilikuwa nakuona kwa mbali tu. Nilikuwa nakuona kwa mbali tu lakini sijawahi kuenjoy kupiga story na wewe hivi. Kumbe bwana una story sana. Story wapi bwana? Wewe ndo nimeshangaa. Mimi unajua nilikuwa nakuona tu lakini kumbe una story nyingi kiasi hiki bwana. Nimefurahi kwa kweli, hata mimi nimeenjoy kwa kweli. Basi mimi nashukuru sana. Kumbe watu tumefurahi. Basi bwana, nikutakie jioni njema. Sasa ina maana unataka uende kwa usafiri gani? Kuna kaka hapa mimi nampigia simu, anakuja hapa. Yeye anaendesha bajaji. Mimi napenda sana kupanda bajaji kuliko hata magari mengine. Hapana bwana, hebu sikiliza. Unatokaje kwetu bwana alafu unapanda bajaji bwana? Hebu achana naye bwana, mimi nakupa. Si uchukue gari au fanya hivi. Chukua gari moja pale, nenda nayo. Itarudi hata siku yoyote. Mi sinatumia yale. Kuna gari ile pale, mi napenda pia kutumia ile pale Land Cruiser. Zote zile pale Land Cruiser ile natumia. Wewe angalia gari yoyote hapo nenda nayo. Gari nyingine hapo hapo ndo yaani wewe hapo ndo nishafahamu kwamba unijui kweli wewe. Wewe ushawahi kuniona mimi nikiwa naendesha gari? Mimi si yako. Kwani kwa hiyo unataka kusemaje? Sijawahi kukuona na hisi pengine. Na hisi sijawahi kukuona au sijawahi kuzingatia. Sababu mimi sijawahi kukufikiriaga sana kwenye issues za kwamba unaendesha gari au la. Unataka kusemaje kwani? Andrew, mimi mwoga kuendesha gari aisee. Wewe, yani barabarani vile mimi naogopa nikiona magari yanakuja mbele naweza nikalitia hata kwenye mtaro. Kwani wewe hujajifunza udereva? Wewe sikia, huwezi amini. Mimi nilijifunza udereva. Nikaweza. Yenyewe kwa shida vibaya mno. Nikamaliza pale nikakapata na leseni yangu. Lakini mimi kuendesha gari amna. Siwezi kabisa. Yaani naogopa kiasi kwamba nikiwa na mtu mwingine napenda hata kama niambie ile ni Lena bora niendeshe. Lakini sio mimi kuendesha gari. Sijawahi hata siku moja kusema eti ngoja niendeshe gari. Mimi nimemaliza kujifunza, nimeachia huko huko. Sijawahi kwenda naye. Bana afu wachege woga sasa. Wewe una magari yako nyumbani pale SF unashindwa kuendesha. Ndio hivyo tu, yani mimi nimeshindwa kwa kweli. Yaani naweza kuendesha kwa sababu nilijifunza, lakini confidence ile ya kuendesha gari ndo sina kwa kweli. Kwa hiyo magari yote pale nyumbani pale magari pale nyumbani kwenu mtu wenzako ndo wanafaidi tu kuendesha. Sasa mimi nawaza sasa acha wafaidi tu. Ila sio mimi kuendesha gari. Mimi Basi ngoja mimi basi nikupakie nikupeleke. Poa. Kama ni wewe sawa. Niendeshe. Ila jamani, twende mpaka nyumbani. Kwani kuna shida gani nyumbani? Si tunaenda tu nyumbani kwenu. Okay. Poa, ila sio kwamba nakusumbua. Hapana, sasa unasumbuaje jamani? Wewe ni mgeni wangu nakupeleka pale na kuacha.
Nyumbani kwenu pale mimi narudi. Haya, asante. Andrew bana alienda kuwasha gari na hatimaye mimi nilipanda akanipeleka hadi nyumbani. Pale sasa alivyonipeleka akaniacha pale na kurudi. Kusema ukweli sasa moyoni mwangu nilianza kumpenda Andrew. Jinsi ambavyo alivyokuwa amenipokea, akanipenda. Yaani japokuwa kwamba mimi hakunitongoza na mimi wala sikuthubutu kumtongoza, lakini mapokezi yake kidogo yana afadhali. Nilifurahi jinsi ambavyo alivyonipokea. Nilikuwa namuona kama mtu ambaye, yani unajua mwanzo nilikuwa namuona kama vile mtu ambaye busy busy sana au mwanaume mwenye dharau. Lakini kwa jinsi ambavyo nilivyofika kwake na jinsi alivyonipokea, kwa kweli niliona tofauti. Nilifurahi sana siku hiyo. Sasa kusema ukweli mimi moyoni mwangu ameanza kuniingia. Ameanza kujaa kwenye moyo wangu. Sio kwa sababu pengine nimemchukia Daniel, hapana. Lakini kwa sababu tayari nimeshaangalia mazingira ya pale nyumbani na kitu baba anachokitaka na Daniel haviendani. Yaani hakiwezi, Daniel hawezi kuja kusaidia kitu ambacho babangu anachokitaka. Kwa hiyo kuona mazingira ambayo yameanza kuwa mepesi kule kwa Andrew kama namna fulani hivi, kwa kweli ni jambo ambalo lilinifariji na mimi nilianza kujenga mazingira ya kumpenda. Sio siri babangu nyumbani sasa eti siku hiyo amekuja aniuliza vile aisee kama ni sijui mtu ambaye aliyekuwa ameniagiza niende nikakague shamba.
Hebu niambie umefika wapi?
Mambo yanaenda vizuri japokuwa hatujakubaliana tuwe wapenzi.
Umemweleza ukweli au alikueleza yeye?
Hapana, kwa kweli hakuna aliyemwambia mwenzake.
Unasubiri nini? Unajua unachelewesha wewe. Kampuni itakufa hii. Oho, sisi itakufa hii na inakufa kweli yani.
Hapana baba, ni mapokezi yake ni mazuri kwa kweli. Nimeona kwamba anakuja vizuri kama na yeye ananipenda vile.
Unapaswa umwambie kwa sababu yule tayari ana mpenzi wake. Anaweza akaishi na wewe kama mtu na dada yake, kwa sababu mimi na baba yake tunaheshimiana, akaamua kukuheshimu na wewe. Kwa hiyo lazima uongee ukweli ili aelewe nia na madhumuni yako.
Sawa baba, nimekuelewa. Nitafanya hivyo.
Lini? Unafanya hivyo lini?
Hata kesho nitaangalia kama ofisini kule msaidizi wangu atakuwepo, basi nitaendelea kwenda kumshawishi Andrew.
Msaidizi wako awepo asiwepo, fanya hiyo kazi haraka iwezekanavyo. Unajua kwamba ofisi ndogo ile ni kwa sababu ya kampuni yetu hii kubwa ya ndio ambayo tunayoitegemea, ndio inayosababisha kwamba hiyo uwe na hiyo ofisi. Kwa hivyo hii kama hii ikipotea, ndala ikipotea, maana yake na hiyo ofisi unayoitegemea kuilinda haipo. Hebu changanua hiyo akili yako haraka iwezekanavyo. Hebu ichanganue kama msomi, mtu ambaye amekwenda shule, haraka iwezekanavyo.
Sawa baba, nimekuelewa, nitaifanyia kazi hilo.
Haya, shauri yako. Mimi nimeshaongea.
Mzee Chogo Ndesa bwana alimaliza kuongea akaenda zake bwana. Pale sasa mtihani ulikuwa kwa kwangu. Kumbe napaswa tena nisisitize kwa Andrew mpaka nikubali. Nafanyaje sasa? Kusema ukweli, kesho yake tena nilijaribu kuenda, nikafika pale kwake Andrew na sikumkuta. Nilijaribu kumpigia simu, alipokea.
Hello?
Niambie Andrew, uko wapi?
Niko kwenye shughuli zangu. Shida nini?
Hapana, hamna shida. Nilikuwa tunataka tuonane.
Tuonane na leo tena? Wewe muda unapata wapi? Yaani jana tumeonana na leo tena unataka tuonane? Huo muda unapata wapi wewe? Unakuwa kama sio mtoto wa familia ya kitajiri bwana. Mtoto wa kitajiri unapaswa uwe busy. Yaani
Samahani basi, samahani.
Haya poa.
Pale sasa alikata simu. Moyoni mwangu mimi kusema ukweli nilijiona kama nimedharauliwa sana.
Yaani kama anafanya mambo ya kijinga mno, kwamba mimi naonekana siko bize, namfuatilia yeye, alafu yeye yuko bize. Niliona kama nimejishusha mno. Kwa kweli nilijisikia vibaya sana moyoni mwangu. Lakini kutokana na kazi ambayo niliyopewa na baba yangu, kwa kweli ilinibidi mimi niendelee nijipe moyo tu ili angalau niweze kumnasa Andrew. Ilibidi baada ya muda fulani nimpigie tena simu, moyo wangu ukiwa unaogopa, sijui atanijibuje. Iliita, baadaye ilipokelewa. Mambo vipi? Poa, ni Laila hapa.
Nakupata, nielekeze.
Nilikuwa nakuuliza tu kwamba unarudi saa ngapi ili
Una shida gani na mimi lakini kwani?
Hapana jamani, nimekumiss toka jana.
Basi nitarudi jioni nyumbani.
Haya basi nitakuja basi.
Alikata simu yake pale pale bila kunijibu kwamba nije, hata kuniambia karibu au nini. Akawa amekata simu. Pale sasa akili yangu ilianza kuelekea kwenye ile hali ambayo ya kumtafsiri Andrew kama ambavyo nilivyokuwa namfahamu awali. Nilivyokuwa namuona kama mwanamume mwenye dharau. Pale sasa nilianza kuona kwamba ni kweli sikukosea, labda jana yake ilikuwa ni bahati tu. Basi bana, mimi nilienda kuendelea na kazi zangu. Hatimaye sasa jioni ile nilipotoka ofisini, sikutaka kwenda nyumbani. Nilisema hapa mimi ni moja kwa moja niende mpaka kwa Andrew. Nilifika kwa Andrew na bahati nzuri nilimkuta ndio amefika. Alikuwa amevua nguo zake, amebaki na pensi, amepumzika zake ndani. Amefungulia TV, ameiweka sauti ya chini. Yuko anaminyaminya zake tu. Anaminyaminya zake simu pale, huku akiwa amejilaza kwenye sofa.
Andrew, mambo?
Poa, vipi?
Poa. Jamani, hata kuniambia karibu.
Karibu kae, kiti sicho hapo. Msikilizaji, nilikaa, lakini roho yangu ilikuwa ishaanza kupata, yani imeanza kupata signal fulani hivi kwamba shida nini? Of course sio kwamba shida nini. Andrew nilikuwa namfahamu kama ni mtu mwenye dharau, japokuwa nilikuwa sijawahi kuwa na mazoea sana na yeye. Lakini nilikuwa nishajua kabisa kwamba ni mtu mwenye dharau. Kwa jinsi nilivyokuwa namuona tu, alikuwa hana shobo na mtu yeyote pale mtaani. Nilikaa pale. Andrew alikaa bila kuniongelesha akiendelea kuminyaminya simu yake. Andrew, zatoka jana.
Safi.
Pole na kazi.
Aya, asante. Mbona leo uko hivyo Andrew?
Nikoje kwani?
Hapana, sijakuzoea hivi. Yaani
wewe na wewe kwani umenizoeaje wewe? Wewe si tumeanza kuongea zaidi jana. Siku zingine si tulikuwa tunabaki kupeana salamu. Wewe unanifahamu wewe?
Aya basi.
Na wake wengine bwana shobo sana. Afu mimi hebu ngoja nikwambie kitu bwana Laila. Mimi sio kama unavyonifikiri yani. Sio kama unavyonifikiri kabisa kabisa yani sio kama unavyonifikiri mimi.
Samahani lakini kama nimekosea nilivyoongea.
Naomba nikwambie kitu. Mimi sio mwanaume wa shobo shobo yani. Ndio maana sipendagi kumshobokea mtu yeyote. Hata wewe mwenyewe hujawahi kuniona mimi nikushobokea yani. Maswala mimi niko kwenye shughuli zangu napiga piga simu mimi sitaki. Kama kukupokea jana ile kwa furaha ndo umeanza kuona kwamba unaweza ukanizoea, mimi sipo kivyo. Elewa hivyo kabisa. Yaani mimi sipo kivyo kabisa yani. Yaani hamna issue inanibwaga kama mtoto wa kike yani mwedemdemu kuja kunishobokea shobokea yani. Mimi sipogo hivyo, ushanielewa?
Samahani bana. Kwa hiyo mimi nakushobokea.
Ndo shobo hizo sasa nazikataa. Yaani masuala ya kupiga piga simu ndo shobo ambazo mimi sitaki. Ndio maana huwezi ukaona mimi nikiwa na mademu wengi wengi kila mahali popote. Yaani mimi sitakaji hizo shobo yani na mademu sitaki, siwataki yani sitaki tena yani. Yaani wewe nilikuheshimu tu jana kwa sababu ya babako. Ndio maana nilikuheshimu ukaingia hapa. Na umeona tumeishi vile mpaka kurudisha kule kwa sababu baba yako na baba yangu wako partner katika biashara.
Lakini sasa hizo shobo zako zimeanza kuzidi. Yaani niko kazini, oh, unarudi saa ngapi sijui nini? Kwani wewe nani wangu? Samahani Andrew jamani. Kweli hilo tu ndo umelipuka kiasi hicho? Jamani, nisamee basi. Ah, mimi nishakwambia bwana, sijui nisamee sijui nini, mimi sielewi, lakini mimi nishakwambia. Haya basi nisamee bwana. Naomba nikuulize basi, kwa hiyo upende mimi nije hapa au? Ah, wewe ukija sawa, usipokuja sawa fresh tu. Vyote vyote, kwani siku zote ulikuwa unakuja hapa? Andrew, kwa hiyo tuseme mimi najipendekeza kwako upende ukaribu na mimi? Ah, mimi sijasema sipendi ukaribu na wewe. Baba yako na babangu wako karibu. Sisi tunaweza kuwa karibu au tusiwe karibu. Lakini sasa mimi shobo hizo ndo nakuwa sitaki yani. Yaani ushaelewa, yani shobo, shobo. Yaani unajua kama ile mtu angekuwa kwamba kuna siku mtu unakuwa labda umejisikia mara moja. Mimi jana niliona kama umejisikia mara moja hivyo ukaona tu fry wote tupige story basi. Siku nyingine inaweza ikatokea tukakaa tukaongea masuala ya kibiashara sawa. Siku nyingine unaweza lakini sasa sio ile yani jana leo ile masimu manini. Hizo shobo ndio nishakwambia sitaki. Kwa hiyo ukiona tuwe karibu fresh, tuwe mbali fresh tu, hamna issue yoyote. Wewe ni mtoto, wewe una baba yako na mama yako na babangu na mama yako, ni vipi bwana? Babako mwenyewe kwa kampuni hiyo hapo hiyo hapo babangu ndo kaweka hela nyingi. Kwa hiyo hata kama mngesema kwamba mtoke mkae pembeni, sisi bado tunajiweza. Kwani vipi bwana? Shobo tu. Ampigia pigia simu, mimi niko zangu kwa nipigia simu. Andrew, naomba unisamehe. Nisamehe sana Andrew. Nishakwambia. Mbona bwana, mbona unazidi kunilalamikia? Mbona unazidi kujipendekeza huku bwana? Nikusamee nini bwana? We yameisha. Kama vipi ondoka basi. Kama unakaa we kaa hapo, kwani kuna kitu gani unaharibu? Ukitaka we nenda ingia kule kapike vyakula kula, hamna shida. Kwani sisi tuna shida na vyakula bwana? Pika kula, lakini hizo mbwembwe ndio sisi sitaki. Hayo mambo mimi ndio nishakwambia sitaki yani. Basi poa. Naomba unisamehe. Ona, maneno yale yale unakuwa kama maisha. Vipi? Mbona kwenu mna hela lakini mbona mnakaa shauka bado wewe mshamba mshamba sana? Samani samani kila saa ndo kitu gani bwana? Nisamee nisamee kitu gani? Kwa mtu ashakwambia poa poa basi kausha. Aya Andrew. Nimeyapokea. Andrew hakunijibu tena. Aliendelea kubaki akiwa anaendelea kucheza na simu yake pale, akiwa amepandisha miguu yake vizuri, amejilaza kwenye sofa. Mimi pale unajua lilinishuka. Niliona nimejidhalilisha kwa Andrew isivyo kawaida. Nikasema bora hata ningenyamaza. Yaani nisingemtafuta. Lakini sasa baba kule nyumbani ananihamasisha. Baba ananihamasisha na mimi huku nahamasika tena kwamba niweze kwenda kwa nani? Niweze kwenda kuwa karibu na Andrew. Nafanyaje sasa? Nilikaa pale ndani ya dakika 10 nikiwa naona hata aibu kunyanyuka kuondoka. Nitaondokaje? Miguu yangu ilikuwa inaona aibu kabisa kutembea. Kusimama pale nilipokuwa nimekaa kwenye sofa naona aibu. Nikasema sasa hapa nifanyeje? Nilitafakari pale, nikashika simu yangu, hatimaye nikamtumia message rafiki yangu mmoja hivi. Nikamwambia naomba unisaidie, hebu nipigie simu. Rafiki yangu hivi anaitwa Irish. Nikamwambia nipigie simu. Kidogo pale kweli akapiga simu. Nikanyanyuka pale, nikatoka nje kwamba naongea na simu. Mambo poa. Bana shoga yangu nimekupigia, nimekwambia ilibidi nitoke nje sasa pale. Nimekwambia unipigie simu bwana. Kuna sehemu nataka nipite, lakini kuna mtu sitaki kumsalimia. Ndio maana nataka unipigie simu ili niweze kupita. Sawa? Sasa hapa ngoja kwanza. Yuko mbali mbali kidogo. Sasa baada ya dakika 2 hivi piga tena ili nipite. Naona yuko pale. Nataka nipite bila kumsalimia. Sawa? Haya shoga yangu hamna shida. Pale sasa Irish alikata simu. Nilirudi ndani ili niweze kumwaga Andrew, hatimaye mimi nitoke. Lakini nilijua kwamba wakati wa kumwagaga pale na nini, pale pale wakati namwaga pale ndo simu yangu ipigwe ili niweze kuondoka. Niliingia ndani na kumwaga Andrew. Andrew, Basi bana rafiki yangu, mimi naona niondoke. Sasa hivi si unaona tena usiku usiku umeingia. Nirudi zangu nyumbani, mzee asije akaanza kufoka hapo nyumbani. Andrew hakunijibu, alinyamaza bado. Andrew, nataka niondoke jamani. Wewe unataka uondoke au unataka nikupe lift? Hapana, nampigia tu mtu wangu jamani. Anakuja hapa kunichukua. Mimi najua hizo kelele zote hizo nataka nikupakie kwenye gari bwana. Hapana, hapana, hapana Andrew. Andrew hapana. Nishampigia mtu anakuja. Si ulikuwa unaona anaongea na simu hapo. Pia nimempigia. Anakuja hapo kunichukua. Mimi nilikwambia anapenda sana kupanda bajaji. Nishampigia. Haya poa baadaye basi. Haya poa, nitakupigia simu. Simu unanipigia nini? Jamani, si kukutakia usiku mwema jamani. Yaani mimi kitu nakwambia hicho hicho bwana. Shobo hizo sizitaki bwana. Hebu endelea na mambo yako bwana. Laila wewe mbona uko hivyo lakini? Poa, nenda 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 basi. Kidogo wakati tunaendelea kuongea pale, simu yangu ikaita. Nilishukuru Mungu. Nikasema asante Irish, hapa umecheza kama Pele. Nilipokea ile simu ya Irish. Nikaendelea kuongea huku nikiwa natoka pale nyumbani kwa Andrew pale. Nilitoka mlangoni kwake, nikatoka nikafika mpaka getini nikatoka. Nilikuwa sijampigia mtu yeyote kwanza kuhusiana na usafiri. Ilibidi mimi sasa pale niendelee kuongea na Irish wakati huo nikiwa nampa ubuyu mwingi mwingi pale. Sikumwambia mambo yote, ila nilikuwa tunamwambia mambo fulani fulani kuhusu Andrew. Nimefika kwake bwana, kumbe Andrew anaongea. Lakini mkali huyo. Jamani, hata hivyo wewe umeweza kwa sababu Andrew pengine baba yake na babako wako karibu. Mimi nisingeweza, yule mkaka anavyojiona. Yaani yule unaweza ukamsalimia akakuangalia tu afu akajikuta kama anatabasamu hivi, afu haitikii salamu yako. Akuchekwa dharau. Unaweza. Kwani wewe unamtaka au? Jamani na wewe lakini Irish mimi nimtake wapi? Basi tu nilikuwa nimejisikia kwa sababu ndo kama unavyojua babake na babangu wako karibu na mimi nimeona niwe umo umo tu tuendelee. Si unajua mambo ya kibiashara tena. Kweli kwa wewe sawa, ila mimi haiwezekani. Ila jamani, hongera yako. Kwani niambia hongera? Unajua yule pale kweli jamani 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 yule anadharau jamani. Sema ndo hivyo, jana leo tumeongea. Msikilizaji, mimi sikumwambia mambo yote Irish. Nilitembea kwa mguu kwa sababu nyumbani kwetu hapakuwa mbali sana na ulikuwa haujaingia usiku sana, ndio ilikuwa mida ya saa 1. Kwa hiyo nilitembea tu salama. Kulikuwa mna sehemu ya tishio kutoka nyumbani kwa Andrew kwenda nyumbani kwetu. Nilifika pale na hatimaye niliingia nyumbani. Nilipoingia ndani tu baba, kitu cha kwanza, ehe, hebu niambie umefikia wapi? Pale sasa ilibidi nimwambie baba yangu ukweli. Ilibidi nimwambie ukweli, lakini kwa style fulani hivi. Nilikaa chini nikamwambia baba, kusema kweli baba, kama kuna njia nyingine unaweza kuitumia ili Andrew aweze kunikubali, naomba uweze kuitumia. Unajua baba, jana mimi tuliongea na Andrew na Andrew alinipokea vizuri kwa furaha. Na kwa kweli tuliongea vizuri, hatukuongea kuhusu jambo la mahusiano, lakini nilivyokuwa nimemtazama nilimuona kama mtu ambaye tayari amesogea karibu na mimi, ameanza yani kama anaingia kunaswa na mimi hivi. Lakini bahati mbaya leo nilipompigia simu toka asubuhi ile, jinsi ambavyo alivyokuwa ananijibu, alikuwa ananijibu kwa mkato. Sasa sijui ni kwamba kuna mtu amepeleka ujumbe labda kwamba nilionekana nyumbani kwake jana, amempigia simu mpenzi wake, ndio maana leo ameona apunguze mazoea na mimi au vipi. Lakini kusema kweli leo Andrew hata kuongea na mimi hajisikii. Kwa mimi sijui nitaweza kumshawishi vipi. Siwezi kabisa, sijui kabisa kwamba nitamshawishi vipi ili aweze kuwa karibu na mimi. Kwa hiyo kama kuna njia yako unaijua kwa ajili ya kuinusuru kampuni yetu ya Ndelak Company Limited ili iweze kuendelea kuwa salama kupitia baba yake, Basi baba, unaweza ukanisaidia hiyo njia, mimi niko tayari. Siko tayari kuiona familia yetu ikienda katika umaskini, ilhali mimi nipo na ninaweza kuwa mtu ambaye naweza kuokoa familia yetu. Siko tayari kabisa kuiona ikipotea. Nakuomba sana baba yangu, kama kuna njia kwa kweli uitumie. Na kwa upande wa mimi na Daniel, habari za Daniel achana nazo. Habari za Daniel mtoto wa sui mchungaji Peter achana nazo. Hebu tuongee hili hapa. Endelea, achana na hilo neno Daniel, usilitaje hapa ndani kwangu. Sitaki wachungaji humu ndani. Haya baba. Nilikuwa tunasema kwamba yeye siko naye tu sasa hivi kwa sababu sina mawasiliano naye.
Sawa. Kama ni hilo sawa.
Ndio hivyo sasa baba, kwamba labda unisaidie wewe. Kama kuna njia yako unaijua basi ifanye, lakini mimi kidogo naona kama mazingira yangu na Andrew yatakuwa magumu sana.
Aha, hakuna shida. Hakuna shida. Sasa mimi nitamtumia baba yake. Najua namna ya kuongea na baba yake vizuri aweze kunielewa. Na akikubali tu kijana wake akawa na wewe, imekwisha. Imekwisha, hawezi kuondoka tena hapa nchini.
Sawa baba, mimi nitashukuru.
Sawa, kaendelea na shughuli zako. Mimi nilichofurahi ni kimoja tu, kwamba umekubaliana na maombi yangu. Umekubali na maelekezo yangu, umekubaliana nayo. Hilo tu ndo nilikuwa nalitaka. Kama wewe umekwisha kukubali, hayo mambo mengine hayana shida. Niachie. Hatuwezi kurudi kuwa maskini. Mimi hizi pesa sijarithi kutoka kwa baba yangu. Nimepambana sana, nimehangaika. Nilihangaika na mtaji wa shilingi 40,000. Kwanza kuuza madini nikiwa na shilingi 40,000. Nanunua shilingi 40,000 na kwenda nauza kwa shilingi 45,000 kipindi hicho. Naenda hivyo hivyo mpaka nikaja kufikia hapa nilipo. Alafu leo hii nirudi tena. Haiwezekani. Nashukuru sana binti yangu. Wewe ndiwe ambaye tutakaye kutumia mpaka kila jambo likae.
Sawa baba. Msikilizaji, mimi pale niliondoka. Ilifika muda wa usiku ambapo nikiwa nimelala, simu ya Daniel iliingia. Daniel ambaye kwa muda mrefu sasa nilikuwa tayari nimeanza tabia ya kutokupokea simu zake kwa sababu nilikuwa nikiwaza sana kwamba mimi nitamjibu nini. Na wakati tayari limeingia jambo ambalo mimi napaswa ninusuru kampuni yetu kupitia familia ya Andrew. Daniel yeye ni familia ya kichungaji. Hawana pesa, kwanza hawajui mambo ya biashara, wao wanajua masuala ya kula sadaka tu. Sasa atawezaje kuisaidia familia yetu? Lakini nilikuwa nampenda Daniel kwa sababu kwa kweli alikuwa ni mustaarabu, mtu mwema kabisa. Alikuwa ni mtu ambaye anaonyesha upendo wa kweli kwangu. Kwa hivyo nilishindwa kabisa kabisa kumpuuza. Siku hiyo sasa ilinibidi mimi nipokee simu yake. Hello.
Hello, mambo vipi mpenzi wangu?
Salama Danieli. Za siku nyingi.
Salama Laila. Mpenzi wangu, imetokea jambo gani Laila mpaka mimi na wewe tunashindwa kuwasiliana kwa kipindi kirefu hicho? Simu zangu upokei, meseji zangu ujibu?
Unajua Dani, mpenzi wangu, ndo maana yaani bana, mimi ndo maana mapenzi ya siri mimi huwa siyawezi.
Unataka kusemaje?
Yaani hebu fikiri kwamba wewe na mimi tulikuwa tujatambulishana bado nyumbani kwetu. Nimepata tatizo nikawa naumwa na masikio. Na nilikuwa nimelazwa hospitalini nikiwa naendelea kupata matibabu. Madaktari waliniasa sana kwamba nisije nikatumia simu kabisa. Kwa hivyo simu yangu ilikuwa imewekwa tu kwenye mkoba, na mkoba alikuwa nao mtu mwingine ambaye hawezi akajibu meseji zako. Na kutokana na kwamba mimi na wewe tulikuwa tujatambulishana nyumbani bado, mpaka siku ile ambayo tuliokuwa tumepanga kwamba wewe utakuja ili tutambulishane imepita.
Ndio maana sasa imebidi nilishindwa hata kumwambia mama yangu kwamba aweze kukutaarifu kwamba mimi naumwa. Kama ningemtaarifu ningemwambia kwamba wewe ni nani. Just imagine. Lakini umenikosea sana mpenzi wangu. Ungetumia hata njia ya rafiki yako yoyote aweze kuniambia kwamba wewe unaumwa, ningekuja hata kukujulia hali. Anyway, lakini unaendeleaje sasa hivi? Sasa hivi naendelea vizuri, japokuwa sijaruhusiwa kutumia simu, lakini kusema ukweli nimeshindwa baada ya kuona message call zako nyingi nilikuwa sizijibu, message zako. Kwa kweli leo imenibidi tu nijiibe nilazimishe kutumia simu kwa sababu sasa hivi niko nyumbani naendelea kupata matibabu ya nyumbani. Basi pole sana, itabidi nije nyumbani kukujulia hali sasa kwa sababu no, unakujaje nyumbani kwetu hujatambulishwa? Hebu sikia kwanza Danieli. Haya mambo yanaenda kwa step bwana. Mimi nitakwambia tukisha kutambulisha ndipo unaweza kuja sasa kuniona kama mpenzi wako. Hivi mzee wangu unamjua unamsikia? Tena hapa penyewe naongea asije akakusikia, asije akanisikia mimi nikiongea na wewe. Lazima babangu ananilinda kama nini yani. Babako anakulinda pamoja na utuzi wako huo. Alafu mimi si yuko kwa ubaya, nakuja kukujulia. Unakuja kama nani? Hiyo ndo shida Danieli. Unajua mpenzi wangu, ngoja nikwambie kitu. Chegondesa ni mtu mkali sana. Baba yangu mimi Chegondesa yani. Mimi napenda kumuita Chego, japokuwa namuita Chogo, mimi napenda kuita Chogo. Baba yangu ni mkali sana. Hata hapa naongea asije akasikia kama naongea na wewe, ataniuliza sana kwamba huyo ni nani. Babangu hataki mimi niingie sehemu ovyo ovyo. Kwa hiyo lazima nikutambulishe kwanza ndipo uje nyumbani kwetu. Kwa hivyo Laila, mimi sitaweza tena kuwasiliana na wewe mpaka hapo utakapopona na siwezi kuja kukuona. Inaweza ikawa hivyo, lakini ningepata muda nitajiba. Lakini kama nitanyang'anywa tena simu kwa sababu hawataki nikae na simu hapa nyumbani kutokana na ushauri wa daktari, basi itabidi iwe hivyo, lakini sio kwa ubaya, ni kutokana na matatizo ya dunia hii. Mimi naumwa, lakini wamesema kwamba hali hiyo itaisha. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi mpenzi wangu. Laila, mimi siwezi kwa kweli. Mimi siwezi kukaa bila kukusalimia wewe. Na wamesema kwamba unapona baada ya siku ngapi ndipo utaruhusiwa kutumia simu? Kwa kweli sijui, walisema kwamba kuna wiki 3, alafu baada ya hapo vipimo watakavyovipima vitaonyesha kwamba mimi ninaweza kuruhusiwa kutumia au la, niendelezwe na dozi upya. Laila, siwezi kukubali mimi kusubiri siku zote hizo. Siwezi kukubali kabisa mimi wiki 3, alafu tena hapo sio uhakika. Niendelee kusubiri mimi nisiwasiliane na wewe na pia nisikuone. Haiwezekani bwana. Mimi nitakuja tu hapo kwenu. Nitakuja hivyo hivyo. Wewe Dani, kama unataka uharibu mambo yote, njoo hapa nyumbani kwetu. Yaani kama unataka uharibu mambo yote, njoo hapa nyumbani kwetu uone. Mimi nimekwambia acha, na babangu akikasirika akisha kuona hivyo, atasema kwamba wewe ni muhuni. Babako hawezi kuniona mimi ni muhuni. Mtaani kwetu huku kote mimi nafahamika kwamba mimi ni mtoto wa mchungaji na naheshimiwa. Babako hawezi kuniona mimi muhuni. Wewe hivi wewe jamani. Lakini wewe anyway, usio kanilaumu. Njoo, ukiharibu mambo usio kanilaumu. Mimi siwezi bwana kukaa mbali, mimi siwezi kukaa mbali na wewe bwana siku zote hizo. Wewe kumbuka kwamba mimi nakupenda wewe. Tuna muda mrefu hatujawasiliana, alafu bado sasa hivi hapa mimi unaniambia eti kwamba zaidi ya wiki 3. Haiwezekani bwana. Wewe, hebu sikia. Wewe Dani. Msikilizaji, pale pale Dani alikuwa amekata simu. Nilibaki na mawazo yangu sana msikilizaji. Ikiwa Dani atakuja pale na baba yangu anamfahamu Danieli kutokana na kwamba mchungaji Peter ambaye ni baba yake ni mtu maarufu wilayani pale, ni maarufu mkoani, kitaifa pia kuna watu wanamfahamu. Katika mazingira yale kama angekuja pale baba anamfahamu, japokuwa wao walikuwa wanakaa mbali kidogo. Ni sehemu ambayo unaweza kwenda kwa shilingi 3000 kutoka nyumbani kwetu. Niliwaza sana kama akija pale itakuwaje. Baba yangu anaweza kujua kwamba bado namzunguka ile hali yeye bado anaenda kufanya utaratibu ili kwamba mimi niweze kuwa na Andrew. Kwa kweli nilifikiri sana, Lakini upande wangu mwingine, ukweli ni kwamba Andrew nimeanza kumpenda. Moyo wangu umeanza kuingia kumpokea Andrew. Nitafanyaje? Sio kwamba Dani kuna jambo alinifanyia, lakini katika mkakati wa kuiokoa kampuni yetu, hapo hapo ndipo sasa na penzi limeingia humo. Kama unavyojua bwana, sisi watu wa kike unaweza kumpenda mtu tofauti na wanaume. Wanaume hawezi kukaa na mtu ambaye hampendi, lakini sisi tunaweza kukaa na mtu ambaye au mwanamke pia. Unavyojua mimi mtoto wa kike anaweza akaelekezwa tu na mwanaume akafanywa jambo fulani akaanza kumpenda hapo hapo. Kusema ukweli, mapokezi ya Andrew ya siku ya kwanza ndio ambayo aliyokuwa amenifanya mimi nianze kumpenda. Na sasa naona ameanza kuingia moyoni mwangu, alafu sasa anaanza kunionyesha dharau. Furaha yangu kubwa ni kwamba baba yangu niliamini kwamba ataenda kufanya analofanya, alafu mimi huenda nikawa na Andrew. Msikilizaji, sasa Dani alikuwa amekata simu. Nimeogopa sana kwamba atakuja. Haya bwana msikilizaji, hiyo ni sehemu ya kwanza. Vipi Daniel atakuja pale nyumbani kwa mwanadada huyu au ataendelea kubaki huko alipo? Na kama akija nyumbani kwa Laila, nini kitaendelea? Na vipi baba yake Laila anakwenda kufanya nini ili kwamba Laila aweze kuwa na Andrew? Mzee Chogo Ndesa ataweza kweli kufanya ushawishi na Andrew akawa na mtoto wake Laila? Na vipi kama Dani akija pale, mambo yatakuwaje? Kumbuka simulizi yetu hii inasema ni wakati wa kupenda. Basi tuendelee na simulizi yetu katika sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza inakomea hapo. Ungana na mimi katika sehemu ya pili ambayo inakuja kwa wakati mwafaka kabisa. Bye bye, tukutane katika sehemu ya pili.